Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimefahamisha hapo awali ni kwamba asubuhi ya leo kuna vuta ni kuvute, kuna ghasia na fujo ambazo zilikuwa zimeanza kushuhudiwa kule upande wa Nandi County kwenye eneo bunge la Nandi Hills, ambako viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, mawaziri wa William Samoei Ruto pamoja na wabunge wa UDA walikuwa wanatarajiwa kuhudhuria hafla moja ya kisiasa pamoja na maendeleo pale upande wa Nandi Hills Town. Lakini watazamaji wangu, huo mkutano haukuweza kufanyika, na hata wale mawaziri ambao walikuwa wamealikwa kwenye huo mkutano akiwemo waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na waziri wa mambo ya madini Mheshimiwa Ali Hassan Joho hawakuweza kufika hapa ground kwa sababu mambo yalikuwa yameanza kuchemka tayari, wananchi walikuwa wameanza kufunga barabara, na hata wakati walifika kwenye ile venue ambapo ndio huo mkutano ulikuwa ufanyike, walianza kuwaheko viongozi, wakamheko mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur ambaye ndio anaonekana alikuwa shida, hao wananchi walikuwa against uongozi wake, wakamheko mpaka maofisa wa polisi, watazamaji wangu, wakalazimika kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wale vijana wameweza kuondolewa kwenye lile eneo, na huo mkutano hata hukuendelea, ukasitishwa mara moja. Kabla sija kufahamisha kwa kina mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali imekuwa siku ya leo kule upande wa Nandi Hills Town ambako viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza walikumbana na kipindi kigumu kwa mara nyingine, ningependa kukuomba like hii video na pia usubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule bonde la Ufa, manyumbani mwake Rais William Samoei Ruto. Unaona vile ground inaendelea kushift, inafikia mahali mpaka viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wakipanga kuingia kule ground, wananchi wanaanza kufunga barabara, wanaanza kuwazuia, wanaanza kuwaheko mpaka hao viongozi wana cancel, wanalazimika kwenda maeneo mengine na wanakataa kufika kwenye maeneo ambayo wameyapanga, kwa sababu hakuna vile ambavyo mtawalazimisha wananchi utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna vile ambavyo wananchi mtawalazimisha viongozi ambao hawawataki. Tayari wananchi wamefanya maamuzi yao, na ndio unaona kwa ground inazidi kuwa one term. Movement ya one term inaendelea ku take over. Unaona ili vuguvugu la Wakenya kuungana sasa hivi limefika mpaka kule bonde la Ufa. Watu wasiseme ya kwamba mambo ya one term ni ya Mlima Kenya peke yake, hapana. Pia kule bonde la Ufa, kule kule manyumbani mwake William Samoei Ruto, nothing has changed. Hata wao sio special, hata wao wanapitia zile changamoto ambazo Wakenya wengine wanazipitia. Kama sukari Mlima Kenya ni shilingi 100, basi kule upande wa Rift Valley Nandi ni shilingi 100, Mombasa ni shilingi 100, bei ya unga ni hivyo hivyo. Hakuna mtu ambaye ni special eti kwa sababu kiongozi wenu ako ndani ya serikali. Wote wanalipa ushuru the same, na kwa hivyo kama ni maendeleo lazima yaweze kufika. Hakuna cha kusema eti huyu ni wetu tutamchagua hata kama hajafanya lolote. Hizo siasa zimepitwa na wakati. Na leo viongozi wa UDA, watazamaji wangu, walikumbana na kipindi kigumu. In fact, ni uwepo wa maofisa wa polisi ndio waliweza kutuliza ile fujo na ghasia ambayo ilikuwa imeletwa pale na wale vijana, kwa sababu hata wangepatiwa nafasi wangemsalimia huyu mbunge wao kidogo. Walikuwa na hasira, walikuwa wamebeba rungu. Nataka nikuwekee video mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilikuwa siku ya leo, mpaka maofisa wa polisi wakalazimika kuingilia kati kuleta hali ya utulivu na kuhakikisha kwamba wameweza kuwaondoa wale vijana kwenye ule mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na mbunge wa Nandi Hills Mheshimiwa Bernard Kitur. Kabla sija kuwekea video mtazamaji, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nonsense. Can the security officers do your job? OCS, do your job. Watu wenye wamelipwa ni 20. Kuna. This is not your meeting.
Is the kind of nonsense tunataka kustop in Nandi Hills. Na wale ambao mmewalipwa leo na sawe, mkutano itaendelea, whether you like it or not, mkutano itaendelea. OCS kuja.
Na watazamaji, baadhi ya viongozi wa UDA kama vile wabunge, maseneta pamoja na magavana wanastahili kujitayarisha kuelekea nyumbani pale mwaka wa 27, kwa sababu vile hali ilivyo ground sasa hivi ni kweli wananchi wamekasirika, na laiti wangelijua hawange wachagua hawa viongozi, kwa sababu hawa viongozi wanakuja kufanya kinyume na vile ambavyo walikuwa wamewaahidi wananchi. Hakuna maendeleo, hakuna kazi ambayo inaonekana, service delivery ni zero, progress ya maendeleo hakuna. So mbona viongozi wanataka kuchaguliwa tena ili hali katika huo muhula wao ambao wameuongoza chini ya serikali ya Kenya Kwanza, wananchi hawajanufaika lolote, wananchi hawajaona umuhimu hawa viongozi. There is no way hata utumie maofisa wa polisi, hata utumie serikali, utumie pesa, utaweza kuwa convince wananchi kurudisha baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya. Sio Mlima Kenya, sio kule Bonde la Ufa, sio mkoa wa Pwani, sio kule upande wa Eastern, North Eastern, Luo Nyanza, huko kote mpaka kwenye upande wa Mulembe Nation ground, mambo ya kuna hivyo. Wakenya wameungana na wanaona vile ambavyo mambo yanafanyika hapa nchini Kenya sasa hivi. Viongozi waliwachagua lakini wakapotea. Mwaka ujao ndio hao wataanza kukimbia hapa na pale, wanaomba kura, wanawapatia 200. Hizo siasa, watazamaji wangu, zimepitwa na wakati, na ndio unaona viongozi wanakumbana na hizi changamoto pale ground, mpaka wanalazimika kutumia maofisa wa polisi. Wananchi wanatoka, they are all walking out, nobody is interested, they are standing, they are heckling. Yani it is a total shame kwa UDA na viongozi wa UDA wakati wanaendelea kuuza ajenda za two term, wanajaribu kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, ndiposa waweze kumkampenia William Samoei Ruto. Kwanza wajikampenie wao wenyewe, watengeneze uhusiano wao na wananchi pale ground, kwa sababu kama wananchi hawakutaki, hakuna vile ambavyo watataka viongozi kama mawaziri wa William Samoei Ruto, hakuna vile ambavyo watampenda William Samoei Ruto. Wewe kiongozi umechaguliwa pale ground, mbunge, wewe MCA, wewe ndio macho ya rais, wewe ndio macho ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo kama wewe uhusiano wako na wananchi umezorota, haupo, basi ujue hata rais hawezi kuja pale na hakuna minister ambaye anaweza kuhatarisha yeye kuja pale ground mahali ambapo atakuja kufurushwa na kukuja echo kama vile ambavyo waziri Murkomen na Joho wangekumbana na masaibu kama haya siku ya leo. Nakwambia hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha hapa nchini Kenya yanayojiri kwenye ulingo wa kisiasa. Kabla sijatamatisha, nawakumbusha tena msubscribe ndipo mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.